Hey, kama kawa, hii ni Homeland Extra, karibu tena kwenye burudani hizi hapa ambazo tumeweza kuzikusanya siku hii hapa ya leo. Sasa safarini na habari ambayo inamhusu Chawa Promax Baba Levo, ambayo baada ya bosi wake Diamond Platnumz kuposti kwamba amesaini leo na moja ya rekodi kubwa za music duniani Warner Music. Sasa Baba Levo amekuja na story. Unajua ni mtu ambaye hakosi cha kuongea, hakosi cha kuzungumza juu ya bosi wake huyu Diamond Platnumz. Sasa tuanze kile ambacho amekiandika. Kwanza ameandika ameshashuhudia wasanii zaidi ya 8 wa Nigeria na Afrika Kusini wakija kukopa USA dola kwa bosi wake Diamond Platnumz Simba, au sio bana? Anasema ameshashuhudia zaidi ya wasanii 8 kutokea Nigeria, kutokea Afrika Kusini ambao walikuja straight kwa ajili ya kuweza kukopa fedha za Kimarekani dola, kwa mujibu wa Baba Levo. Lakini Baba Levo hakuishia hapo katika posti yake ambayo alimposti bosi wake Diamond na kusema kwamba H mama, unasema Diamond hana nyumba, una kichaa mweu wewe, kawaulize wakazi wa Tabata wa kuonyeshe nyumba 5 za Diamond ndani ya fensi moja. Alafu akaandika kwenye hashtag hivi mwamba mwe, sijui ana maana gani, lakini kwa wale ambao wanafuatilia game ya muziki sasa, H mama nyie mtakuwa mnadhani ni nani bwana? H mama ni nani? Mimi sijui. Hebu acha comment yako hapo chini tuweze kujua namna gani ambavyo umeweza kuielewa posti hii hapa kutokea Homeland Extra. Diamond Platnumz anaendelea kuweka rekodi tofauti, na hii ni baada ya leo kusaini na moja katika rekodi kubwa tatu duniani Warner Music, kwa mtonyo mwingi sana wa fedha ambao inasemekana Diamond Platnumz ameweza kusaini, ndio kampa jeuri mfanyakazi wake huyu Baba Levo kuweza kumpost boss wake na kuandika maneno ambayo ameweza kuiandika. Mimi ni Nurkan TZ pale Instagram, endelea kuenjoy.